Yo. Yes, hii ni nyingine tena kutoka Brand Online TV. Ndio sehemu ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kiburudani, infos ambazo zina trendi kwenye maeneo tofauti tofauti. Kama ulinisikia mwanzo nilianza na yo, leo ujue niko na habari ambayo inamhusisha Ali Salehe Kiba maarufu kama Ali Kiba, baada ya kuweza kuizungumzia ngoma yake aliyoweza kuitoa siku za karibuni. Hii inaitwa Mediocre. Msanii Ali Salehe Kiba maarufu kama Ali Kiba kupitia radio ya Citizen ambayo inapatikana kwa 106.7 FM ya pale nchini Kenya, aliweza kuchambua kimasomaso ngoma yake mpya ya Mediocre. Sasa ameweza kuzungumza ama ameweza kusema nini kuhusiana na ngoma hiyo? Sasa kupitia kipindi cha music cha burudani cha Mambo Mseto kinachoendeshwa na mtangazaji na mshindi wa tuzo ya Afrima kitengo cha mtangazaji bora barani Afrika mwaka ya 2019 maarufu kama Mzazi William Tuva, akiwa na wenzake Seli Kadoti pamoja na DJ Flashi. Alikiba ameweza kueleza kwamba yeye ni msanii na iwapo anatakiwa kutoa kazi yake ya mziki basi inafaa iwe kazi bora na sio bora kazi ambayo uwezo wake utakuwa unaweza kuvutia hisia mseto kutoka kwa makundi mbalimbali ya mashabiki. Hivyo kichwa, maudhui pamoja na dhamira ya kazi yake mpya kwa jina Mediocre ilikuwa ni sanaa tu, na hashangai akiona mashabiki na wasanii mahasimu wake pia wakifufua moto ama wakileta ule moto na kuhisi kwamba Mediocre imeweza kumlenga msanii ama kuwalenga baadhi ya wasanii wenzie. Hapa namnukuu, anasema wakati namalizia kazi hii pale studio tulikuwa tunazungumzia athari ya muziki huu utakaoachwa huko nje. Kwa hiyo si kitu kipya kwangu, ila mashabiki watambue hii ni sanaa tu na wala sijamlenga mtu binafsi. Hali halisi ni nimetaka kubadilika na kurusha kitu tofauti na jinsi ninavyofanya kila wakati, alimalizia hivyo King Kiba. Alikiba ni kati ya wasanii wa A-list kutoka Tanzania ambao wana wafuasi likuki nchini Kenya, japo pia wapo mashabiki wa upande wa music na mahasimu wa Alikiba ambao wameumizwa sawia na ujumbe uliopo kwenye wimbo wa Mediocre. Na kama jinsi ilivyo hapa Tanzania, hali ni mbashara kule nchini Kenya. Hata hivyo, nyimbo ya Mediocre imepata mapokezi makubwa nchini Kenya na inafanya vizuri kupita kiasi. Pengine ni jinsi watu hawajamzoea Alikiba kutunga, kurekodi na kutoa kibao kama hiki, na imewashtukizia wengi na kuacha midomo wazi. Sababu kuu ya kufanya mashabiki wake na mashabiki wa wasanii mahasimu wake kusikiliza na kufanya midahalo juu ya kibao hiki cha Mediocre. Hii ni Brand Online TV, ndipo ambapo unapata habari zote za burudani, na nikusisitize tu wewe ambaye hujasubscribe basi uweze kufanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kuwa sehemu ya Brand Online TV. Wewe ambaye umekwisha kusubscribe nikushukuru sana, endelea kusalia nasi ili uendelee kupata infos mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Yo.